Joyce Kiria anakuletea Wanawake Live, kipindi bora cha wanawake Tanzania. Wiki hii katika Wanawake Live na Joyce Kiria.
Alipozunguka na mimi naendelea kupika tu, yaani nikashtukia mfupa umekatika. Nilipojiangalia hivi mkono umekatika, nikamtazama mtu aliyesimama, nikamwona mume wangu. Akataka tena kurudia.
Wanawake Live na Joyce Kiria kila Jumanne saa 3 usiku East Africa TV pekee.
Wanawake Live.
Wanawake Live inadhaminiwa na Amarula.
Amarula, the Spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.
Wanawake Live inadhaminiwa na Amarula.
Amarula, the Spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.
Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh. Njoo tujadili sote wawili, nguzo ya famili, tumepewa akili. Wanawake, wanawake, Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, karibu sana katika kipindi chetu cha Wanawake Live. Hiki ni kipindi ambacho kimekuja mahususi kwa ajili ya kuweza kumkomboa mwanamke. Ni kipindi ambacho kinampa nguvu mtoto wa kike pamoja na mwanamke wa Tanzania, ili kwamba mwisho wa siku aweze kuishi kwa amani katika jamii yake na aweze kufurahia maendeleo ya taifa lake na jamii yake. Kwa hiyo katika kipindi chetu nikukumbushe tu kwamba hiki ni kipindi cha pili katika mwaka huu mpya kabisa ambao tunasema ni mwaka wa mabadiliko makubwa, ni mwaka wa utekelezaji, ni mwaka wa uwajibikaji, mwaka 2014. Tulianza kipindi cha wiki iliyopita tukamsikia Dr. Ave Maria Semakafu akiwaambia na kuwabainishia wanawake kinagaubaga ya kwamba ili mabadiliko yaweze kutokea katika jamii, tuweze kuondokana na changamoto mbalimbali zikiwepo zile za ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake, itabidi tuweze kuwa na viongozi waadilifu, viongozi ambao wanajali ajenda za wanawake, viongozi ambao hata wao wenyewe wamekuwa na uwezo wa kujiongoza, hawana mambo yale ambayo ni ya kuvunja maadili. Tukiweza kuchagua viongozi wa aina hiyo, basi hata wao wanaweza kusimamia ajenda zetu zikiwepo za ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake. Basi leo tupo katika mkoa wa Geita. Tumekuja mkoa huu wa Geita, mkoa ambao unasifika kwa madini, mkoa ambao tunaweza kusema ni tajiri kwa sababu tunajua madini ni utajiri na huo ni utajiri wa nchi yetu. Mkoa huu vile vile unasifika Kwa tamaduni za jamii hii kumfanya mwanamke au kumlea mwanamke aweze kuwa ni mwanamke wa kunyenyekea, mwanamke wa kumnyenyekea mwanaume. Hata kama mwanaume ni mtoto mdogo na wewe mwanamke ni mtu mzima, basi anapokuwa mbele yako wewe unatakiwa kunyenyekea. Hivyo ndivyo ambavyo jamii hii imewalea na kuwakuza wanawake. Utamaduni huu kwa namna moja au nyingine una mazuri yake, lakini pia una mabaya yake. Basi leo katika kipindi hiki cha Joyce Kiria Wanawake Live tutakuletea tukio la kusikitisha, tukio la kiunyama, tukio la ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake ambalo lilitokea katika familia moja. Kaa tayari kwa ajili ya kuweza kujua ni tukio la aina gani.
Wanawake Live.
Mtazamaji, na kukaribisha moja kwa moja ujiunge na mimi nikiwa katika kijiji hiki cha Kifufu ambapo ni mkoa wa Geita. Kikubwa ambacho tumekuja ni kwa ajili ya tukio kubwa tu ambalo limetokea katika familia hii ambayo tupo sasa hivi, na ni tukio la kusikitisha baada ya mwanamke kukatwa mkono wake na mume wake. Ninaye hapa mbele yangu au pembeni yangu au jirani yangu, kwa maana ya kwamba tayari tunataka tuzungumze naye ili tuweze kujua hasa hilo tukio lililomsibu lilitokeaje, sababu ni nini, na mpaka sasa hivi ni kitu gani kinaendelea. Unaitwa nani?
Naitwa Lea.
Lea. Pole sana kwanza kwa tatizo lililokukuta la kukatwa mkono.
Asante. Asante.
Ilikuwaje?
Sasa alinikuta tunasonga ugali akanikata
Alikukuta wapi ukisonga ugali?
mle ndani jikoni
Ndani, yani nyumbani kwa mumeo au wapi?
kwa baba.
Ulikuwa nyumbani kwa baba, baba yako mzazi. Ulienda kwa baba kwa nini? Ulienda kutembea tu au ulikuwa umetoka nyumbani kwa mumeo?
Nilikuwa nimetoka nyumbani kwa mume wangu nikaja kwa baba na nili kukaa, lakini baba sikumkutapo. Alikuwa ameenda safari.
Okay.
Lile tukio lilipotokea baba hakuwepo, alipigiwa tu nani simu akanikuta hospitalini.
Okay. Sasa ulikuwa nyumbani kwa baba. Sababu za kwenda kwa baba ni nini? Ulikuwa umeenda kwa mazuri, mlikuwa katika mahali ya maelewano au ulienda kwa ugomvi?
Na mume wangu nilienda kwa ugomvi.
Ilikuwaje, alikupiga?
Alinipiga nikajiondokea.
Hasa mlikuwa yani ugomvi wenu huwa unasababishwa na nini? Sababu za ugomvi mpaka kufikia hiyo hatua ya kukupiga ni nini?
Sasa ananiambia hivi nifuate chakula nyumbani. Na mimi nikamwambia yani wewe huna kufuatia chakula nyumbani kabisa. Yani akaendelea kuniambia tufuate nani chakula nyumbani.
Nyumbani wapi?
Nani huko mkolani kwa mama.
Mama yake nani?
Mama yangu wa kunizaa.
Yeye alikuwa, kwa nini ufate chakula nyumbani kwa mama?
Mimi sijui sasa.
Kwani nyinyi mlikuwa hamna chakula?
Tulikuwa nacho chakula.
Mume wako alikuwa anafanya shughuli gani?
Ni mkulima.
Na wewe?
Ni mkulima.
Kwa hiyo chakula mlikuwa nacho. Sasa kwa nini alikuwa anataka wewe ufate chakula kwa mama?
Sisi tulikorofishana mara ya kwanza nikaacha majunia 30. Nikaenda nyumbani. Akaoa mwanamke mwingine. Alipooa mwanamke mwingine akamtolea mahari. Akauza mpunga ule.
Wote magunia yote 30 akauza.
Sijui wakakorofishana na mwanamke huyo akanijia tena. Aliponijia na mimi nikamsamehe. Nikarudi kwenye mji wetu. Niliporudi kwenye mji wetu akaniambia nifuate chakula nyumbani. Na mimi ukaingia uchungu sasa, nifuate chakula nyumbani wakati niliacha majunia 30 ya mpunga. Na mimi nikaona nijiondokee tu. Nikaja huku kwa baba.
Baada ya kuja huku kwa baba.
Nilikuja nani Jumanne. Akaja Jumatano mume wangu.
Nini kikaendelea?
Kilichoendelea tu akiwa anakuja kwenye machaka kuchungulia. Siku moja likatokea nani tukio hili sasa muda wa saa 2.
Hiyo saa 2 wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa jikoni napika.
Sasa ilikuwaje yani uka mpaka akakukata wakati unapika?
Nilikuwa napika nikashtukia mfupa umekatika. Nilipojiangalia nani hivi mkono umekatika, nikamwangalia mume wangu.
Nataka tena kurudia. Sijui akajiulizaje.
Hakuongea neno lolote.
Hakuongea. Yule wifi akaamka akataka kumfuata. Akataka kumfuata akakimbia. Na mimi nikajiondokea humo ninakimbia. Teremka huko kwenye mji hapo. Poenda hapo nani nikatoka tena hapo nakimbia nikaja nani mle ndani nikajifungia.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo nani sijui wakanani wakapiga mwana. Mwana nani wakanipeleka hospitali na mimi nikajishtukia tu niko hospitalini asubuhi.
Kwa hiyo ulipoteza fahamu. Pole.
Sana.
Kwa hiyo wakati anakuja hapa nyumbani kukufanyia hichi kitendo cha kukata mkono hukumuona?
Nilimuona. Nilipomuona nikatamka, mume wangu umeniua.
Ulimuona baada ya kukata. Kabla hajakukata wewe hukumuona akiwa na hilo panga ili ukimbie?
Sikumuona.
Pole. Sasa wewe unasemaje? Mpaka sasa hivi nini kinaendelea? Mkono vipi, umefikia wapi?
Mkono maumivu yamepungua lakini yamebakia tu huku. Mkono unawashawasha huku kama kuna kitu kinatembea ndani.
Okay. Lakini maumivu sio makali kama mwanzo. Na hili tukio limetokea ilikuwa muda lini? Mwezi gani?
Mwezi wa 10.
Mwezi wa 10? Huu mwezi uliopita tu.
Tarehe 9.
Tarehe 9 mwezi wa 10 ndio lilitokea. Usiku saa 2. Na watoto wako wako wapi?
Wako kwa baba mdogo.
Umeshaonana nao tangu umepata hili tatizo?
Bado.
Bado hujawaona. Na huyo baba sasa hivi yuko wapi?
Yuko kituoni.
Kituo cha polisi. Wewe una maoni gani?
Kuhusu na yeye. Yaani wasimtoemo kabisa.
Sasa hivi unafanya shughuli gani?
Yaani sifanyi shughuli yoyote.
Unafikiria kwamba utaishije sasa? Utafanya shughuli gani ili wewe uweze kuishi? Na mume ndio huyo ushasema afie humo, sababu ndio hivyo alifanya kosa hilo kweli kubwa.
Yaani nitakaa tu bila mume. Yaani yeye afieko tu huko. Wasimrudishe.
Sasa hivi uko nyumbani kwenu au?
Uko nyumbani kwetu kwa baba.
Hapa ni kwa baba? Baba yako mzazi? Na mama?
Yuko nanili Mkolani.
Wakati mnakuwa mnagombana mara kwa mara kabla hajakukata huu mkono, uliwahi kwenda kutoa taarifa popote?
Niliwahi.
Ulienda wapi?
Nilienda nani ofisi ya serikali.
Ukaambiaje?
Nikawaambia maneno yale niliyokuambia.
Na wao wakasemaje?
Walimfuata wakumkuta hapo nyumbani. Wakarudi.
Kwa hiyo hakuwahi kuitwa ofisi ya serikali akapewa onyo?
Hakuwahi.
Hakuwahi. Na wewe hukurudi tena ofisini?
Sikurudi.
Baada ya ilipita muda gani ndio akaja kukukata mkono tangu ulivyopeleka taarifa kwenye ofisi ya serikali?
Yaani nilipeleka taarifa, sikapita nani, sikapita siku 3. Nikajiondokea.
Ukajiondokea.
Nikaja huku nyumbani. Ikapita wiki moja, nikapata tukio hili.
Ukapata?
Tukio hili.
Ukapata hili tukio. Sasa hapo yani ni pale tuseme ulitakiwa ufanye nini? Vile ulivyokuwa umepeleka ile taarifa ofisini, ukakuta yani yeye sio ya kukamatwa, ungeenda kwa kazi ya serikali ya ofisi. Yani kama maana yake ni kwamba kama kuna mtu mwingine ambaye anagombana na mume wake, asisubiri mpaka mwanaume amkate mkono au mguu. Maana kuna mwingine kakatwa mguu hivi hivi kama hivyo wewe. Sasa tusubiri mpaka watupe madhara makubwa. Inabidi tuende katika ofisi ya serikali ya mtaa, ya kijiji. Hata ikishindikana, ukiona ofisi ya serikali ya kijiji labda ameenda kuhonga huko, kama ni ng'ombe, kama ni pesa, hawajampa adhabu yoyote, we unaenda polisi. Unaenda ngazi ya juu. Hicho kinaweza kikatuokoa sisi na haya matatizo. Kwa sababu leo amekukata, amepelekwa kituo cha polisi. Na maana ungewahi wakati ule wa ugomvi, leo hii usingekuwa umeondokewa na mkono wako.
Umeelewa eh? Yes.
Nimekuelewa.
Sasa hii inakuwa ni fundisho kwa watu wengine, kwa wanawake wengine wa hapa kijijini, lakini na wa vijiji vingine, manake maeneo mengi ya Tanzania wanawake wanapigwa sana na waume zao. Sasa wakiona hivi tukio lako wanashtuka, lakini wasiishie tu kushtuka, inabidi na wao wachukue hatua za makusudi, wawashtaki, wawapeleke kama ni polisi, kama ni ofisi ya serikali, wawe wakali kweli. Sasa wewe unatakaje? Wewe kama wewe una maoni gani? Yani kwa mwisho kabisa, kwa kumalizia.
Niweke kamkono ka bandia. Kamkono ka bandia.
Okay. Mtazamaji, umeweza kusikia kisa alichokipata huyu dada yetu, mwanamke mwenzetu. Na sio huyu tu, tayari matukio ni mengi ya kutisha kabisa ambayo wanawake wanakumbana nayo. Sasa tunafanya nini ili kuweza kukomesha hayo mambo? Tusiishie tu kuwapa watu sifa ambazo ni sifa za kijinga. Kusema kwamba wanaitwaje, Wasukuma ni wakatili au Wakuria ni wakatili au Wakuria ni noma. Wasukuma ni noma, sio wathamini wanawake, sio wanawatesa. Tusizifanye kwamba zikawa ni sifa, kwamba tunaisema hivyo afu inaishia hapo. Matokeo yake ni kama tunawapa kichwa ili wao waendeleze ukatili. Kwa kweli tusifanye hivyo. Maeneo yote haya kuna viongozi. Zile jitihada ambazo huwa tunazifanyaga kweli zile za labda kipindi cha kampeni, utakuta kuna vuguvugu, yani mabajeti yamepangwa mabilioni kwa mabilioni. Ni kampeni za kuchagua tu viongozi wabunge, sijui viongozi wa serikali za mtaa. Haya matukio yanavyotokea hivi, mbona hakuna jitihada zozote Tukaona zile shamra shamra zile kama za kampeni kwa ajili tu ya kutokomeza ukatili wa kijinsia. Mbona inawezekana? Mimi nadhani jamani, tuweze sasa kufanya juhudi za maksudi, na ifike wakati wananchi hususan wanawake kwa kweli tuchague viongozi ambao wana maslahi na sisi, ambao wamebeba ajenda za wanawake. Maeneo ambayo kuna ukatili tuone kabisa viongozi wanaokuja kugombea maeneo hayo watuambie wana jitihada gani na mbinu gani mbadala ya kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake. Hiyo iwe katika ajenda zetu za kuwahoji, kuanzia viongozi wa serikali za mitaa, diwani, sijui mbunge. Lazima hawa watu waweze pia kuwajibika kwa namna yao katika kutokomeza hizi ukatili, hizi aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia. Sasa hivi ukatili uko katika level ya juu sana. Kama mtu imefika wakati wanawake tunakatwa kama mua, maana mua ndio unaweza kuchukua tu ukachukua panga ukakatakata mapingili unavyotaka. Sasa juzi tumeona mwenzetu kule Tarime amekatwa. Stella alitaka kumkata sijui miguu yote maskini na mkono, maana mkono kwake wa kushoto una kovu kubwa, mguu wa kulia wa kushoto nao una kovu kubwa, wa kulia umekatwa kabisa. Dada yetu hapa amekatwa kabisa mkono wake. Stella kule Dodoma amekatwa. Na hao ni wale ambao wachache nadhani wameweza kupaza sauti zao zikasikika, lakini baada ya madhara kuwapata. Tutaishi katika dunia gani? Alafu tutasema Tanzania ina amani? Hakuna amani hapo. Kwa hiyo wanawake lazima sasa tuwe wajanja. Tukatae kabisa huu ukatili kwa kweli. Tukatae, yani tusiuchekee kabisa, tukatae. Na tuwe wakali hasa kwa viongozi wetu, wana uwezo huo. Wana uwezo huo, tukatae. Sasa kwa upande wetu sisi kama Wanawake Live tunaungana na dada Lea tukimpa pole sana kwa masikitiko makubwa, na kwa kweli ni kitendo ambacho hakifai kufumbiwa macho. Na niwakumbushe kwamba yale aliyosema hapa Dr. Ave Maria kwa ukali kabisa ya kwamba wanawake lazima tuweze kubadilisha jamii hii, na ili tuweze kutoka katika mateso haya ni sisi wenyewe kuweza kuona ni jinsi gani tunachagua viongozi ambao wataweza kutetea na kukemea matukio kama haya. Yanapotokea matukio kama haya, lazima tuone viongozi wetu ambao wako katika jamii yetu, wakianzia ngazi ya chini kabisa, wajumbe wa nyumba kumi, viongozi wa vitongoji, tuone kabisa wenyekiti wa serikali za mtaa, tuone hata wabunge, madiwani tuliowachagua wakisimama kwa sauti moja kukemea na kupinga ukatili wa aina hii. Na tusipowaona wakifanya hivyo, basi hao hawafai kabisa, hawafai kuwa viongozi wetu, hawafai hata kidogo. Hivyo basi, kwa tukio hili la Lea lazima tusimame tuangalie, je, wamechukua uamuzi gani? Wamelifuatilia kwa kiasi gani? Wamelipa uzito kiasi gani?
Hilo ni jambo ambalo itabidi tulifate. Kwa maana hiyo, Dr. Ave Maria wiki iliyopita hakuwa hapa kama sanamu, hakuwa hapa kwa ajili tu ya kufanya maswala tu ya kawaida kuzungumza alafu basi. Ni lazima sisi kama wanawake tuweze kuchukua na tuweze kuwawajibisha viongozi ili kwamba tusiendelee kuona wanawake wakiumizwa kama leo ambavyo tumemuona dada Lea. Lea tunampa pole sana, pole sana, pole sana dada Lea. Lakini zaidi ya pole, umemsikia dada Lea akiomba kama ikiwezekana apatiwe mkono wa bandia. Basi tunaomba wewe kama mdau wa Joyce Kiria, mdau wa maendeleo, ambaye sasa hivi mwaka huu tunasema tuchangie maendeleo zaidi. Ikiwezekana tuachane na ule mtindo wa kuchangia sherehe ambazo mwisho wa siku watu wanasherehekea kwa masaa machache na baada ya hapo ni shida tu, ni shida kwa wahusika. Kwa hiyo tuchangie maendeleo. Kama ni kuchangia maendeleo, tumsaidie Lea. Amepata janga kubwa ambalo limesababishwa tu na mume wake kwa sababu alipenda. Basi tumsaidie dada Lea. Ameomba ikiwezekana apate mkono wa bandia, lakini kama kuna chochote pia tunaweza tukamsaidia zaidi ya hapo, tumsaidie. Namba unazoziona katika skrini yako ndizo unazoweza kuzitumia kwa ajili ya kutuma chochote. Kama ni 100, 200, 500 itamsaidia. Na Lea siku moja atakumbuka kwamba Wanawake Live walinifikia na maisha yangu yakabadilika.
Wanawake Live.
Baada ya kuzungumza na Lea, hatukuishia hapo. Tuliona ni vyema tuende tukamsikilize mama yake. Mtazamaji, hapa nilipo ni jikoni na ndiyo eneo ambalo dada Lea mkono wake ulipotelea hapa. Yaani yule mwanaume alipokuja alimkata huo mkono akiwa anapika hapa jikoni. Mama yuko hapa pia anatupikia. Maana wamekamata jogoo sasa anaiva hapa jikoni. Lakini ngoja na yeye atuambie hili tatizo ambalo lilitokea hapa, yeye alishuhudia na ilikuwaje upande wa mama.
Nilikuwa tumekaa, tulikuwa watu kama watatu hivyo wakubwa wakubwa, mimi na watoto wawili. Baada ya kuja, amekuja jioni jioni kwenye saa mbili saa mbili hivi, huyo baba
Huyo baba sasa mume wake na Lea.
ametusalimia. Baada ya hapo ya kumaliza kutusalimia, akazunguka akasema nichukue moto wa sigara. Baada ya kuchukua moto, nachukua panga sasa, ndio akakata mkono.
Kwa hiyo ulishuhudia alivyochukua lile panga akakata, au wewe ulishtukia tu mkono ushakatwa?
Yani mimi baada ya kusema achukue moto, sasa tunabaki kumwangalia sasa.
Achukue huo moto.
Baada ya kuchukua moto akainama, akachukua panga lilikuwa kwenye mkoti, ndio akakata sasa mkono.
Ukiangalia hivi na macho.
Tukakaa tunashangaa shangaa tu, tunaanza kupiga mwana sasa.
Basi umeweza kumsikia mama akizungumza jinsi alivyoshuhudia tukio hilo la kinyama la kukatwa mtoto wake na panga na mkwe wake ambaye ni mume wa Lea. Baada ya hapo tulikwenda vile vile kumsikiliza kiongozi wa kitongoji cha eneo hili hapa, na huyu ni mwenyekiti wa kitongoji. Yeye anatuelezea kwamba baada ya yeye kuona na kushuhudia hilo tukio limetokea katika kitongoji chake, yeye alichukua hatua gani baada ya kumuona Lea amekatwa mkono na amekatwa mkono na mumewe. Kama mwenyekiti wa kitongoji alichukua hatua gani? Kwa sababu tunajua serikali yetu inaanzia chini. Hii ndio serikali haswa ambayo inatakiwa kuwa na makali yale yenyewe, kwa sababu wao ndio wanashuhudia matukio ya kila siku jinsi yanavyotokea. Kwa hiyo tunatarajia hatua kali kabisa zianze kuchukuliwa na viongozi wa ngazi ya chini kabisa. Mwenyekiti wa kitongoji, tueleze ulichukua hatua gani baada ya kumwona Lea amekatwa mkono na mumewe?
Yaani mimi baada ya kupigiwa simu, yani angepatikana, yani hata mpaka sasa asingekuwemo duniani na yeye.
Wewe ndio mwenyekiti wa kitongoji.
Ndio niliamua kabisa hadi mpaka nilichukua pikipiki 5 kumfuatilia kwamba mtakapompata mlete huku kwenye tukio aje ajione na yeye.
Pikipiki 5
Nia yetu ilikuwa kwamba ni kumfuta kabisa.
Duniani. Kumfuta duniani
Kumfuta duniani kwa sababu kitendo alichokifanya sio cha kinyama, sio cha utu.
ni cha kinyama.
Na tulini nilipopigiwa simu kwamba amekamatwa kule Bugalama, serikali Wamembeba kupeleka wapi? Geita, kwenye chombo cha dola. Mimi hapa niliamka na watu wangu kumnyemelea huku. Sawa pitia Nyamiko Marwenge.
Mlikuwa mnafanyaje?
Nilipopigwa simu tu, sio alibebwa na pikipiki kupitia huko. Nikaamka na jeshi langu kumnyemelea kule. Tuziwahi zile pikipiki. Tungeziwahi mpaka sasa asingekuwa duniani. Dhamiri yangu ilikuwa kwamba ni kuua.
Wewe mwenyekiti wa kitongoji kweli? Si unajua sheria hairuhusu,
Sasa si ndio sasa yeye mbona yeye aliamua alijichukulia madawa kuja kuua.
lakini sasa hata kama aliua, lakini tukisema sasa wewe huyu akifanya kosa tumwadhibu, huko si ndio kuchukua sheria mkononi?
Si ndio maana yake, kwa sababu mbona yeye alijichukulia?
Na wewe ni kiongozi wa serikali. Wewe ni kiongozi wa serikali sasa.
Ina maana sasa unajua kinachochosha
Maanake unapokuwa kiongozi wa serikali inabidi uwe makini sana.
sawa, ndio kinachochosha kitu kimoja. Unaona? Mtu ana makosa, amefanya kitendo cha mauaji. Anachukuliwa na serikali. Siku mbili tatu mnakuwa naye kijijini. Anazidi kuwasumbua. Ina maana tutaenda wapi?
Kazi ipo.
Tutaenda wapi kweli?
Sasa wewe ni mwenyekiti wa kitongoji. Mlishauriana na mwenyekiti wa kijiji na wakata, diwani, yani viongozi wote muweze ile serikali muweze kukaa pamoja mjue ni namna gani kijana mnampa adhabu badala ya kutafuta lile jeshi la kwenda na yeye kumtoa roho.
Hatujakaa nao, lakini sasa serikali, namna ya serikali, jinsi serikali inavyo serikali mimi ndio inavyoagiza serikali.
Na serikali ni wewe.
Unajua serikali inavyoagiza ni kumshika kumpeleka
Kwenye vyombo vya dola.
kwenye vyombo vya dola. Sasa kwenye vyombo vya dola sasa mnapowapeleka mnawashika, mnawapeleka siku mbili tatu mnaona kijijini wanazidi kuwasumbua. Sasa mtakuwaje? Sasa mtaishije? Sasa mtu azamini na mtu amejichukulia madaraka kuua mtu. Ina maana huyu asingekuwa jirani pale, huyu angeliuawa huyu, kwa sababu jirani ndio alikimbia
Mtu akiua huyu angekufa. Ni kweli.
kuja kusaidia.
Ni kweli.
Namna mtu ana ya kweli, wewe kama umekorofishana na mke wako, kwani msiachane tu?
Hapa kituo ni kweli hicho unachosema mwenyekiti wa kitongoji kabisa.
Mnaachana,
Wanaume wako wengi na wanawake wako wengi.
mtakutana kule mbele, hata kwa watoto mnacheka, mke wangu tuliachana yani tu kidogo tu, yani sababu ile tuachanisha ni kitu kidogo sana, lakini kwa mke wangu si ilikuwa utoto, kwa hiyo haya sasa imeisha.
Sisi ni wazazi, watoto wamekua, wewe endelea na maisha na mimi naendelea na ya kwangu.
Tuendelee.
Vizuri kabisa.
Ni vizuri mno.
Mbona watu wa makabila mengine wanafanya hivyo?
Alafu mimi nashauri,
Kwa nini huku ndio mna wivu tu wa kuua wanawake jamani?
alafu mimi jinsi ninavyoshauri wanaume tusiwe na wivu kwa wake zetu.
Wivu tu ndio unaleta hii shida yote.
Wivu ndio unaleteza hivyo, ufanye hivyo.
Shida hii yote ni wivu tu.
Kwa sababu kitendo
Kukatakata wanawake, kuwapiga ni wivu tu.
ni wivu tu. Ni wivu, labda asiulewe kwingine kwa kukataliwa wewe ndio unaona ajabu. Sasa jambo la kukataliwa ni jambo la kawaida tu.
Na kukataliwa.
Ni jambo la kawaida tu.
Mwanamke akukataa.
Sasa unaanza na wewe unatafuta upya tena. Mbona wanawake wengi tu? Wanawake wengi tu.
Na hasa tena ukiwa wewe umeshakuwa mwanaume ambaye hutoi matumizi vizuri nyumbani, umetelekeza familia. Kweli huyo mwanamke ataacha kukukataa kweli?
Lazima ukatae.
Lakini ukiwa baba mzuri, unaangalia familia yako vizuri, hawezi kukataa mwanamke hivi hivi.
Lazima ukatae. Kwa sababu unamsumbua.
Lazima na wewe unayekataliwa ujiulize kuna nini. Sasa jirekebishe, sio unafanya kupiga mkeo au kumkatakata na kumuua.
Yaani ni jambo la kusikitisha kweli.
Kabisa. Sasa mwenyekiti, mimi nashukuru kwa msaada, kwa ushirikiano wako.
Sawa.
Lakini kikubwa mwenyekiti, uende kituo cha polisi ili waweze kukupa zile taratibu za watu wanaofanya makosa, wao wakapelekwa kama ni mahakamani au hata kama ni polisi, wanaachiwa kurudi mitaani kwa sheria ipi itakusaidia.
Sawa. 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 Sawa.
Kwa sababu wewe ni kiongozi hapa kwenye kitongoji chetu, wewe pia utasaidia kuelimisha watu wengine, kwa sababu lazima tubadilishe jamii yetu.
Sawa. Sawa.
Na hasa hilo swala la sheria mkononi, mimi hiyo ndo nakataa kabisa.
Unakataa kabisa.
Nakataa kabisa kabisa. Kwa sababu yani hata serikali unayoiongoza, mimi sio kiongozi wa serikali, mimi ni mwananchi wa kawaida, lakini wewe ni kiongozi wa serikali.
Kwa hiyo sasa unashauri pale, unashauri pale, ila pale
Sasa wewe tena unahamasisha kuua? Hapana.
mimi unajua nini?
Mtu akifanya kosa hata kama ameua, mpelekeni kwenye sheria.
Unajua nini? Kitu kitendo kama hicho kinachukiza kweli.
Ni kweli kinachukiza kabisa, na ndio maana
Na mwanamke ndio mwenye mji.
ni kweli
Bila ya mwanamke mwanaume huwezi kuendesha mji hata siku hii.
kabisa.
Bila shaka umeweza kumsikia kwa uzuri sana mwenyekiti wetu wa kitongoji ambaye kama nilivyosema ndio serikali, na kuna changamoto nyingi ambazo umeziona ambazo kwa namna moja au nyingine pia kama kiongozi inabidi tuwe tunatafakari kutambua kwamba viongozi tulionao ni viongozi wa namna gani. Na wanapokuwa viongozi wa vitongoji au ngazi za chini, haina maana tuweke watu ambao hawajitambui, haina maana hata kidogo. Katika hii ngazi ya chini kabisa ambayo watu wanaishi na wananchi kila siku, tunatakiwa tuweke watu ambao watakuwa na busara zao zaidi, watu ambao wataweza kucontrol hasira zao ili kwamba tuweze kujenga jamii iliyo salama. Kwa hiyo nadhani tumeweza pia kumpatia elimu, lakini ni jukumu letu sisi sote kuweza kujua tunachagua viongozi wa namna gani ambao wana uwezo wa kutuongoza. Baada ya hapo, jambo lingine ambalo ningependa sana na nilipenda aweze kulitolea ufafanuzi ni kwamba kama nilivyosema mwanzo, Geita ni mkoa ambao unawalea na kuwakuza wanawake katika ile hali ya kunyenyekea wanaume. Na sio baya kunyenyekea wanaume, lakini basi wale wanaume ambao wanashindwa kujiheshimu, wanashindwa kuthamini utu wa mwanamke na kuchukua nafasi hiyo kama wao kwamba ndio wanaoweza kufanya ukatili wa aina yoyote, hawa wanaume tunawafanyaje? Hivyo basi tunaona ya kwamba Geita ni mkoa ambao wanawake wanafanyiwa ukatili kwa kiwango cha juu kabisa. Hawa wanawake wanachukua hatua gani? Na huyu mwenyekiti wa kitongoji, je, yeye kama mwenyekiti wa kitongoji anachukua hatua gani katika kuhakikisha kwamba huu ukatili unaotendeka kwa wanawake walio wengi katika maeneo yake, kitongoji chake labda, yeye anawafanya nini hawa wanawake au anawashawishije ili kwamba wanawake waweze kuvunja ukimya? Analiongeleaje mwenyekiti wa kitongoji?
Wanawake wanapigwa na hawaji kutoa taarifa ofisini kwangu.
Ni kwa nini sasa?
Sijui sasa wale utaratibu wao nao, labda maelewano na huruma, labda mwanamke anaweza kuwa na huruma kwamba anapigwa anakuwa na huruma, labda wanabembelezana, yanaisha hivyo hivyo. Sasa si rahisi kupata nani taarifa.
Sawa, ni kweli. Lakini sasa wewe si kiongozi wa kitongoji, wewe ni kiongozi wa serikali.
Sawa.
Unahamasishaje wanawake wasinyamaze ili madhara yasije yakatokea kama yaliyompata Lea?
Hilo nalitoa mara kwa mara, nalitoa. Nalitoa mara kwa mara nawatangazia, jamani, ukipata matatizo kimbia kwa ngazi yoyote, hata kwa balozi, hata kwa mwenyekiti wa kitongoji, ili kusudi usaidiwe. Kwa sababu hayo naweza katokea, mume wako anaweza hakuwa hivyo hivyo.
Na wapo baadhi ambao tumesikia pia wameuliwa kweli.
Na wapo kweli, hilo ishakatokea. Ilitokea, ilikuwa mwaka jana, ilitokea sehemu za Misri huko.
Wapi? Misri.
Misri kama Misri ni Nkora.
Ni hapa hapa Geita.
Geita hapa hapa.
Mwanaume alimuua mkewe.
Alimuua mkewe kwa kumchoma mkuki pamoja na mtoto wake.
Alichoma mkuki?
Mkuki.
Yeye na mtoto.
Na yeye na mtoto.
Na wewe ulishuhudia hicho kitu?
Kweli, kwa sababu hayo yote yalitupata.
Na ni haya mambo ya ugomvi na kusameheana.
Ugomvi haya haya kusemeana haya haya. Makorofishana yanaisha hivyo hivyo. Kumbe mwanaume akawa na hasira ndio akamchoma mkuki sasa pamoja na mtoto wake. Yule mtoto kutambua kwamba umemuua baba ndio akamfuatia naye akachoma mkuki. Lakini serikali ilimchukulia mkondo wake mpaka sasa yumo.
Yuko ndani.
Yumo ndani.
Sasa unawaambiaje wakina baba wa huku? Maana nasikia da Wasukuma ni kiboko.
Sawa.
Maana imekuwa kama ni sifa sasa. Unadhani hiyo ni sifa kweli?
Sio sifa.
Kwamba
Mimi nawashauri tu, mimi nawashauri tu wanaume wenzangu wasiwe na hasira kama hiyo. Na wasiwe na wivu, kufanya wivu kwa mwanamke. Mwanamke yeye alizaliwa na mwingine. Na mwanamke mkishaachana anaenda kuolewa kwingine na wewe na kwingine. Hilo nawashauri, kama imeshindikana kabisa namna ya ushauri na mwanamke, si muachane tu. Hii heli Wanawake ni wengi na wanaume ni wengi.
Wanawake wako wengi. Ni wengi. Sasa kwa nini tuoane? Basi nadhani tumeweza kumsikia vizuri sana mwenyekiti wetu wa kitongoji, na kwa hili ambalo amelizungumzia hapa, mimi naomba niungane naye kabisa ya kwamba sasa inafika wakati wanawake tuvunje ukimya, tuanze kutoa taarifa katika levo ya ukatili ule mdogo kabisa. Mwanaume akikufyonza wewe peleka taarifa katika serikali ya kijiji. Akikusukuma, akikupiga sinki lile ambalo unaona kwamba ndio hujasikia maumivu, lakini linakuja kuzaa kitu kikubwa sana endapo utanyamaza kimya. Mwanaume kila siku anakusimanga na kutukana, chukua tahadhari, peleka katika Ofisi ya serikali. Masuala ya kusameheana, hii ya kusema kwamba wanawake ni watu wenye huruma, huruma yetu ndio inakuja kuzaa hivi vitendo vya kinyama na ukatili uliopitiliza. Wakati unamhurumia wewe utakuja kuwa huna mkono, kama leo Lea hana mkono, au wengine wamepoteza maisha, au wengine wamepoteza miguu yao. Tumeshuhudia vitendo vingi. Kwa hiyo lazima mwaka 2014 tuwe wakali kabisa, tuachane na ujinga huo wa kusema kwamba wanawake ni wenye huruma. Mwanaume inabidi tupendane ndani, kupendana, kuheshimiana. Akikudhalilisha, akikutukana tukana, achana naye. Mwenyekiti amesema kitu kizuri sana kwamba kama tumeshindwa kuheshimiana, kama tumeshindwa kuishi vizuri kwa amani ndani ya nyumba, muachane jamani. Wanaume ni wengi, wanawake ni wengi, na wanawake lazima tuweze kusimama, tuwe na msimamo. Hii tabia kusema sijui tuvumilie, utavumilia mangapi? Hebu muone leo Lea hana mkono. Wanawake tukiendelea kukatwa namna hii mikono na miguu, na wengine wakatwa shingo kabisa, hii Tanzania itakuwa na wanawake wa aina gani? Itakuwa na wanawake kweli? Kwa hiyo sisi wanawake wa kwanza ndio, yani mabadiliko namba moja yatafanywa na sisi wanawake. Kwanza kwa kukataa ukatili wa kijinsia, na pili kukataa viongozi wasiojitambua ambao hawatusaidii. Kwa hiyo namshukuru sana mwenyekiti wa kitongoji. Naomba sasa tujiandae kumsikiliza mdau wa maendeleo katika eneo hili la mkoa wa Geita, ambao wamefanya kampeni kubwa, wamefanya kazi kubwa katika kuhamasisha wanawake na jamii ya Geita kuweza kuachana na vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Na sasa mtazamaji, tunazungumza na mdau wa maendeleo hapa Geita ambao na wao nadhani wanafanya shughuli kubwa sana katika kuhakikisha kwamba wanatokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Dada, hebu jitambulishe kwanza alafu ndio tuendelee.
Nashukuru sana dada Joyce. Mimi naitwa Paulina Alex, ni mkurugenzi wa shirika la NELICO.
Ndio.
Shirika letu linashughulika na masuala mazima ya utetezi wa haki za watoto na haki za kina mama katika mkoa wetu wa Geita.
Hongereni sana.
Asante sana.
Hebu tuambie hali ikoje kwanza kabisa kabla hatujazungumzia kisa cha dada Lea. Hali ya ukatili hapa Geita ikoje? Maana tunasikia Wasukuma mwenzangu ni hatari.
Dada Joyce, kiukweli ni kwamba kwa kweli hali ya ukatili katika mkoa wetu wa Geita iko kwa kiwango kikubwa sana. Tumefanya utafiti mwaka huu mwezi wa 4, lakini tulikuwa tumeegemea eneo la watoto. Kwa kweli ukatili uko kwa kiwango kikubwa sana sana. Na si ukatili wa kina mama tu huu tunaoongelea, hata ukatili wa watoto. Na ukisoma taarifa nyingi za mkoa wa Geita, ni moja kati ya wilaya zinazoongoza kwenye ukatili dhidi ya watoto wenye ulemavu wa ngozi albino. Kwa hiyo ukatili uko kila engo katika mkoa wetu wa Geita.
Okay. Okay, na ndio juhudi ambazo mnazifanya kwenye shirika lenu la NELICO.
Hicho ndicho tunachokifanya.
Haya, hongereni.
Asante.
Ya nyinyi tangu dada Lea amepata huo mkasa wa kukatwa mkono wake. Ya labda ni taarifa gani nyinyi mlizonazo?
Baada tu ya kupata taarifa za dada Lea kukatwa mkono, hatua ya kwanza tuliyoichukua ni kuzungumza na mwenyekiti wa kijiji hiki atupe taarifa sahihi. Baada ya hapo nilipata nafasi kama mkurugenzi kuzungumza na baba mzazi wa Lea, na baada ya kuzungumza na baba mzazi akanieleza kisa na mkasa uliofikia mpaka Lea kakatwa mkono. Nilipata pia nafasi ya kuzungumza na Lea. Lakini kikubwa kilichofanya nizungumze na Lea, kama unavyofahamu dada Joyce, unapozaliwa ukiwa mtu mzima, una viungo vyako vyote, umekuwa hivyo ulivyo, alafu tu ndani ya muda mfupi kiungo kinatoweka bila sababu ya msingi, kisaikolojia hauwi vizuri. Kwa hiyo mimi nilichukua karibu wiki nzima kumweka Lea katika hali nzuri, akubali kwamba kweli tukio limetokea, lakini ni tukio baya ambao kwa kweli kila mmoja analilaani kwa namna yake. Kwa hiyo kazi kubwa tuliyoifanya kama shirika la NELICO ni kumjenga Lea kisaikolojia, kwamba arudi kwenye hali yake ya kawaida, akubaliane na hali ilivyo kwamba sasa hana mkono tena, lakini maisha yanaendelea.
Okay.
Kwa hiyo tunafuatilia kwa karibu sana kuona haki inatendeka, na naiomba serikali kupitia chombo hiki cha kutoa haki kutoa adhabu kali sana kwa huyu jamaa, kwa sababu ni kitendo cha kinyama ambacho hakivumiliki kabisa. Inauma sana dada Joyce.
Ni kweli. Sawa, sasa turudi kwenye swali langu.
Kwamba wanawake wanakuwa wagumu sana kupeleka taarifa au kuwachukulia hatua waume zao pale wanapokuwa wako katika mgogoro, na matokeo yake ndio maana tunafika huku kwenye kukatana mikono na viungo mbalimbali au kuuana pia. Mnafanya jitihada gani kuwaelimisha wanawake ili wapeleke taarifa mbele?
Tumekuwa na mahusiano ya karibu sana na shirika la Kivulini kufanya kampeni ya kutoa elimu kwa ajili ya haki za kina mama. Tumekuwa tukikutana na kina mama kwa makundi, tunakutana pia na wanaume, kwa sababu kampeni hizi huwezi ukazifanya kwa kina mama tu, hata wanaume pia, kuwaelimisha kwamba haki ya mwanamke ni haki ya binadamu. Kwa hiyo ni mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya. Lakini pia tumekuwa tukiwa encourage akina mama wanaotendewa ukatili kutoa taarifa mapema iwezekanavyo. Ni kweli nakubaliana na wewe kwamba akina mama wengi wanaficha mambo, na ndio maana mpaka dakika ya mwisho mambo makubwa kama haya yanatokea. Ofisini kwetu tumekuwa tukipokea kina mama wengi sana wenye matatizo. Mkisha suluhisha tatizo likafika hatua ambayo sasa mnaelekea kupata haki, mama haonekani tena. Kwa hiyo ushirikiano unakuwa haupo. Kwa hiyo kupitia kipindi chako hiki ninaomba akina mama kwa kweli wasimame imara. Wao ni binadamu kama binadamu wengine, wana haki ya kuishi, na ukatili dhidi yao ni ukatili dhidi ya binadamu yeyote. Kwa hiyo watuunge mkono katika hizi harakati.
Sawa, tunashukuru sana dada.
Asante.
Haya, mtazamaji, huyo ni mkurugenzi wa shirika la NELICO, wadau wakubwa kabisa wa maendeleo hapa Geita, na ambao wanafanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba wanatokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa hapa mkoa wa Geita. Lakini kikubwa kabisa zaidi ya hapo, jamani, tunaomba tuungane kwa pamoja. Hii kazi sio ya NELICO peke yao, sio ya Wanawake Live na hawa peke yao, sio ya East Africa TV peke yao, wala Kivulini na wadau wengine wote ambao wametuunga mkono. Hapana. Ni kazi yetu wote, kila mmoja aweze kuplay part yake ili kwa pamoja tuweze kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na mwisho wa siku tuweze kuwa na jamii ambayo iko salama na nchi yenye amani, kama ambavyo siku zote tunajisifu Tanzania ina amani. Kwa kweli, kwa ukatili wa aina hii hatuna amani, hatuna amani kabisa. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo, nikiwa katika eneo hili hapa la Geita, kijiji cha Kifufu. Sina la ziada, bali tuendelee na kipindi chetu cha Wanawake Live. Asante sana. Shukrani za dhati ziende kwa dada yetu Paulina ambaye ni mkurugenzi wa shirika la NELICO, na tunakushukuru sana kwa ushirikiano mkubwa ambao ulitupatia. Zaidi ya hapo tu niwakumbushe kwamba yeyote ambaye anaguswa kumsaidia dada Lea, basi endelea kumsaidia kwa kupitia namba zetu ambazo unaziona katika runinga yako. Tuendelee kusaidiana kwenye masuala ya msingi, tuendelee kuchangia maendeleo. Hiyo ndio kampeni kubwa ya Wanawake Live mwaka huu 2014. Na kama kweli tunataka kuchangia yale mambo mengine, ni afadhali kuwasaidia wahusika na sio tu kuchangia sherehe ambayo tutaenda kuila na kuinywa kwa muda wa masaa machache. Sawa? Na hasa swala la michango. Michango jamani, tuchangie maendeleo. Tunaendelea na kipindi chetu hiki cha Wanawake Live tukiwa tunaungana na Lea katika masikitiko makubwa kabisa ya kukemea vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake. Na hapo ndio ninapoanza kuzungumza na viongozi wa ngazi zote, na narudia kusema dada Ave Maria Semakafu alipokuja hapa hakuja kupoteza muda, alikuja kuelimisha wanawake, kuelimisha jamii ya Tanzania. Tuwawajibishe viongozi wetu kuanzia ngazi ya chini kabisa, wajumbe wetu. Kama wamekaa tu wanauza sura, tuachane nao. Kama wenyekiti wa vitongoji, kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kama diwani au hata kama ni mbunge, hawana kitu ambacho wanatusaidia. Wanasikia matukio kama haya ambayo yametokea katika maeneo yao, na wao kama serikali wamenyamaza kimya, wameyafumbia macho, basi hawatufai. Tuendelee na kipindi hiki cha Lea.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, mimi naomba niseme tu kwamba kwa masikitiko makubwa, inauma sana, inahuzunisha sana kuona kwamba idadi ya wanawake wanaopitia ukatili na unyama kutoka kwa waume zao inazidi kuongezeka. Jamani, huu ni mwaka mpya 2014. Tunaomba idadi isizidi kuongezeka, tunaomba idadi izidi kupungua na baadaye ukatili utokomee kabisa. Kama unakumbuka, tulianza na dada Stella kule Dodoma. Yeye alikatwa mkono na mume wake, tukahuzunika naye.
Na tunashukuru kwamba yule mwanaume alikuja kukamatwa na sasa hivi yuko ndani. Lakini tukumbuke ni tukio la mwaka 2010, leo ni 2014. Mtu yuko mahabusu, amemkata mtu mkono. Hapana, lazima wanawake tusimame, tuseme inatosha, ukatili wa kijinsia basi. Mambo haya kama yanaenda yanasuasuasua ni nini? Mimi ningependa pia labda tufike mahali tuzungumze na jaji mkuu ili aweze kutuambia utaratibu wa kesi kukaa muda mrefu ikiwa mtu kabisa ametenda kosa na imethibitika. Kwa nini kesi iwe ni tangu mwaka 2010 mpaka 2014 mtu amemkata mke wake mkono? Watu wataacha kuendelea kukata wake zao na mapanga? Hawataacha. Na ndio maana tulimuona Gati Chacha kule mkoa wa Mara katika kijiji cha Nyantira, na yeye akiwa amekatwa mguu wake na mume wake. Na kama haitoshi, kwa sababu hawa watu wanaendelea kuwa mahabusu tu, wanakamatwa tu wanawekwa pale, hakuna kampeni zinazopita za kuhakikisha kwamba jamani hivi vitendo havikubaliki, watu waogope waache. Ndio maana leo pia tunaweza tukamwona Lea Geita akiwa amekatwa mkono wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa kinaendelea tu kutokea simple, kwa sababu watu wanapelekwa kama utaratibu tu, kama utamaduni kwamba amemkata mtu atakamatwa, atawekwa ndani, lakini hakuna jitihada zingine za maksudi ambazo zitafanyika. Na mimi hapo ndio nitakapokazia na viongozi wa maeneo haya, mjumbe wa eneo hili, mwenyekiti wa serikali ya mtaa eneo hili, diwani wa eneo hili, mbunge wa eneo hili. Hawa watu wasimame zaidi, yani iwe ni zaidi ya mtu kupelekwa mahakamani, lakini kampeni na hamasa zipite katika maeneo haya ili hawa watu waweze kuelimika na kuondokana na vitendo hivi. Badala yake zitakuwa ni sifa tu kwamba mtu ataona ameona mwenzake amefanya na yeye atafanya. Siku zinaenda, miaka inaenda, idadi ya wanawake wanaopitia ukatili wa kijinsia itazidi kuendelea. Tunaomba sana, tunaomba wanawake muwe wa kwanza kubadilisha hii tabia. Na mtakuwaje wa kwanza kubadilisha hii tabia? Msidanganywe kwamba msishiriki katika masuala ya siasa. Shirikini vizuri sana kuchagua viongozi wenye maadili, viongozi wenye kuumia na masuala ya wanawake, viongozi wenye kuumizwa na ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake. Sisi wanawake ni wengi, tuna uwezo wa kuchagua na kuwaweka viongozi tunaowataka sisi. Kuanzia sasa iwe mwisho kuweka tu kiongozi kwa sababu amekuletea kanga, amekuletea 10,000, amekuletea 2,000, amekuletea t-shirt, amekuletea kofia, iwe ni marufuku. Tusipofanya hivyo tutaendelea kulia kila siku, tutaendelea kuleta wanawake walioumizwa na kuumizwa na hata wengine waliouliwa hapa hapa kwenye Wanawake Live, na jamii itaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi naomba kwa hili niwaombe sana viongozi wa Geita, hili swala la Lea ambalo limetokea. Tunatambua kabisa kule mwenyekiti wa eneo hili una wajumbe wako 10 ambao wako chini yako. Hivyo basi tunategemea elimu itoke zaidi. Wajumbe wako wasikae tu, wape kazi ya kutoa elimu kwa nyumba zote. Mtu ana nyumba 10, anafanya nazo nini? Atoe elimu, na vile vile swala likitokea mchukue hatua za maksudi kabisa. Vile vile diwani Mawazo William, wewe kata yako hiyo ya Bugarama, tunaomba ufanye kazi kweli kweli, kama ulivyopita kuomba kura wananchi wakakuamini wakakupigia kura. Leo hii wananchi wanakatwa katwa, wanawake wanapigwa, usinyamaze kimya. Mheshimiwa Diwani Mawazo William, tunakutegemea sana katika hili na tunaomba tuweze kujua ni hatua gani umezichukua. Vile vile tuje kwa mbunge Donald Maxi. Mheshimiwa Donald Maxi, wewe ni mbunge wa Geita. Tunajua kabisa uko pale bungeni kutetea wananchi wako. Hebu angalia wanawake wa Geita wanavyokatwa, wanavyopitia ukatili wa kijinsia dhidi ya waume zao, wanawapiga, wanawanyanyasa na hatimaye wanawakatakata, na wako wengine ambao wameuliwa. Wewe kama mheshimiwa mbunge ambaye ulipigiwa kura na wananchi wako, unafanya nini? Unafanya jitihada gani? Kwa kweli tunaomba hii iwe ni changamoto kwa viongozi hawa, na vile vile nyinyi kama wananchi muwasimamie, muangalie viongozi wenu wanawajibika, wanafanya kazi yao ili kuondoa ukatili wa kijinsia. Bila hivyo kwa kweli tutakuwa tunajaza maji hapa kwenye gunia, na sijui kama utaweka maji kwenye gunia yajae. Hiyo kitu itakuwa haipo, itakuwa ni historia. Kwa hiyo wanawake nyinyi ndio wadau wakubwa, sisi ndio wadau namba 1. Tuwashirikishe waume zetu, tuweze kutoa elimu zaidi, lakini tujue tunachagua viongozi wa namna gani. Kwa leo mimi naomba niwashukuru sana. Hii ni Joyce Kiria Wanawake Live 2014 ambayo imekuja kwa kasi zaidi, imekuja kwa nguvu zaidi.
Katika kuhakikisha kwamba uwajibikaji, mwanamke uwajibike kutoa taarifa. Usipigwe na mume wako ukanyamaza, mumeo asikae na kukutukana kila siku ukanyamaza, hapo unakuwa hujawajibika. Kwa hiyo tunaposema viongozi wawajibike, pia sisi kama wanawake tuwajibike kulinda amani ndani ya familia. Ukiona amani imetoweka, nenda chukua hatua. Chukua hatua, nenda peleka taarifa katika ngazi za serikali, ngazi za uongozi. Tukifanya hivyo kwa kweli hatutaendelea kulia na kulalamika. Kwa hiyo uwajibikaji sio tu kwa viongozi, hata sisi wenyewe kama wanawake tuwajibike kulinda amani ya familia zetu. Na wanawake wengine pia tusiwe sababu ya kupoteza amani, kwa sababu tusione kwamba tunatetea tu wanawake wanawake, lakini kuna wanawake wengine wamekuwa ni chanzo cha kupoteza amani ndani ya familia. Kwa hiyo wajibu huo unaanza na wewe pia, kwa kuheshimu nyumba yako, bila kusaliti nyumba yako, bila kupoteza hadhi ya nyumba yako, ili kwamba tuweze hiyo amani kuilinda pamoja. Huwezi tu wewe ukamkosea mume wako alafu ukategemea tu hiyo amani atailinda yeye peke yake. Lazima hata wewe kama mwanamke uweze kuwa imara katika kulinda nyumba yako, kuitunza nyumba yako ili amani iwepo. Jamani, mimi ni Joyce Kiria, tukutane hapa wiki ijayo katika kuendeleza gurudumu la maendeleo ya wanawake ndani ya Wanawake Live, na tunasema kwamba 2014 ni moto, ni moto wa kuotea mbali.
Live mjini mpaka vijijini, nguvu ya mwanamke kwa kila mwanamke. Oh, kwa kila mwanamke. Oh, wanawake live, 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 wanawake live. Oh, wanawake live, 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 wanawake live. Oh.
Wanawake Live inadhaminiwa na Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.